Uhali gani mtazamaji wa Kisima cha Uzima Online TV? Siku ya leo nzuri tumemfuata Mzee Mnyongo. Tulikuwa naye siku ya Jumatatu katika kipindi cha Sport Mix kama shabiki wa Yanga. Alikuja kuizungumzia Yanga kwenye kipindi cha Sport Mix siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu 2026. Tukasema sio mbaya tuje kumfuata kijiweni kwake, nyumbani kwake. Na nyumbani kwake anapatikana Kigamboni, Chekechea kabisa katika kijiji cha Mikwambe. Najua ni eneo maarufu na wengi wao tunalifahamu. Taarifa ya Pedro Goncalves kufukuzwa au kufungushiwa virago na klabu ya Yanga, hilo nao pia tutalizungumzia. Utamsikiliza, anayo mengi kukwambia. Karibu sana Mzee Mnyongo.
Asante sana ndugu mtangazaji na nashukuru. Karibu Mikwambe Chekechea. Nadhani neno langu halijaanguka. Unakumbuka nilikwambia nini? Yule Pedro yani alishaharibu, watu walikuwa wanamvutia muda tu. Na mwisho wa siku ashaenda kwake. Nilisema mimi Yanga wana hatari, wanakuangalia wanajua kabisa kwamba huyu anakokwenda tufiki mbali. Mwisho wa siku naamini kabisa ye mwenyewe aliona kama vile Yanga anachukulia kama vangampela. Unajua watu kama hawajielewi vile. Lakini Yanga ni hatari baba. Yanga wanakuvuta, wanakuangalia, wanakuvutia maji marefu. Mwisho wa siku yule pale tumwambia baba, achana na sisi. Tumefungusha mashati, nenda kwenu. Yanga ukikaa nao ukae na akili timamu. Wewe usichukulie tu, unachukulia kama watu wa makoto. Si nisemeje? Karibu kwanza nyumbani.
Sawa sawa, tumekaribia. Moja kwa moja tuanze na swala la maana umeligusia, ndio swala ambalo linazungumziwa sana sasa hivi, limetoka kutokea tu jana. Swala la Pedro Goncalves kufungishiwa vilago na klabu ya Yanga. Sasa nataka tuanze nyuma hapo, swala ambalo limekuwa linazungumziwa sana. Nikasema nikimpata shabiki wa Yanga na hatimaye sasa tumekuja nyumbani kwako. Wengi wamesema yaani ubora wa Yanga unachagizwa sana na mambo yao ya giza giza waliokuwa nayo. Haiwezekani timu uwanja umewekewa viwanja vya kubadilishia, vyumba vya kubadilishia nguo, na uongozi wa ambao unaongoza mpira wetu au unasimamia mpira wetu TFF, bodi ya ligi, vyote vinajua kabisa kwamba taratibu inasema lazima uende kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kabla na baada ya mechi au wakati wa mapumziko. Kwa Yanga imekuwa ni tofauti. Wengi wamezungumza kwamba matokeo walioyapata hata hiyo sare inahusianishwa moja kwa moja na ile jambo. Kweli kuna ukweli ndani yake hapo?
Hicho kitu hakipo. Kwanza Yanga ni timu kubwa. Nilikwambia Yanga ni lidude likubwa hivi. Yanga ukizungumzia kwenye Afrika utazungumzia wapi? Kila sehemu ukifika wanahitaji Yanga. Yanga pale wamefika, watu walifikiria pale kama ni sisi wageni. Sisi pale nyumbani, dressing room waiona ile. Wale wenyewe walijiona pale kama ni kwao. Nikakwambia hao sio kwao, hapa sisi hapa ndo sisi ndo ni kwetu. Na ukizungumzia swala la dressing room, sisi ni watu ambao tunajitambua na mpira wa Kiafrika unaujua. Uwezi wewe ukawa unamwona mwenzako anajua hili alafu wewe usijue hili. Haiwezekani. Sisi tulijua hawa akili yao ni ipi na sisi tukasema tunajiongeza. Kabla hata ile mechi ya Zanzibar sisi tushajipanga kuhusu pale. Kwa hiyo sisi tulivyokaa pale tukasema hivi, hapa sisi nyumbani tunachagua nyumba, zile nyumba zote zile wajue ni zetu zile. Tumechagua tu leo tunaingia, kesho kutu tunaingia ingine. Kwa hiyo habari ya kwa si kwamba ni nani ushindi wetu au ile point. Kwanza sisi ni kueleza ukweli tu. Sisi hatukutamani kabisa tutoe suluhu. Sisi kwa tunataka tumpige pale pale. Ila ndio hivyo katika hali ya mpira ukijichanganya ndo katika hali ya kwamba wale watu walitutukiza katika goli la kwanza lile na sisi tukawa tumepoteza mwelekeo, lakini tukatulia. Hali ya utulivu wetu ndio ile pale. Simba sisi tunawajua vizuri. Sisi wale katika maisha yetu wale si kama wanetu. Tumewalea, tumewafundisha maisha. Hao uwezo kawa wanajua wewe wao, alafu sisi tusijue. Ukiona wao wanajua, sisi ndo wa kwanza kufahamu tu. Tunapita humu, tunapita humu, wao wanafanya hivi na sisi tunafanya hivi. Swala ndo lile pale. Na washukuru wale walikuwa wanaondoka pale pale kwao walikuwa wanaondoka. Mimi nakwambia walikuwa wanaondoka pale.
Kwa hiyo unataka kusema tukio lile linahusianisha masuala ya kiusalama zaidi, sio katika masuala ya kishirikina.
Yes, usalama. Yanga ni timu kubwa. Huwezi kuwapeleka kwenye dressing room ambayo ukiangalia joto watu wakaona kuna nini? Twende hapo. Umeona ile nyumba? Unazungumzia nyumba ya mabilioni, tumeenda kukaa pale.
Wewe unafikiri kitu mchezo kile?
Sasa kwa nini msitoe taarifa kwa uongozi unaosimamia uwanja au kwa bodi ya ligi au kwa TFF kwamba bwana, hichi chumba ambacho tumekabidhiwa sisi kina shida? Uongozi wa Yanga na wachezaji wakaamua kuchukua utaratibu ambao upo nje ya kisheria.
Kwani wao hawafahamu? Wao sisi tunalalamika pale uwanja huu, angalieni uwanja kama zizi la ng'ombe, wao hawaoni. Sisi tuna wachezaji wakubwa. Hatuwezi tukaa pale tunakaa, yani mchezaji anakaa kwa dressing room ana sweat. Haiwezekani. Tunatafuta sehemu ambayo mchezaji wetu atarelax. Akitoka pale tunaenda kutafuta point. Ndio hicho mtangazaji. Hatujafanya sisi kwamba sisi tunaangalia mandhari inapendeza, mandhari inafanana na Yanga. Yani kikubwa ni usalama. Unajua kuna viwanja vingi sana vya Tanzania. Tunakwenda kutafuta pointi tatu, ni vile tu kwa vile ndio tuko Tanzania. Nilikwambia mimi kwamba bwana, sisi hadhi yetu sio kucheza Tanzania. Sisi hadhi yetu ni kwenda kucheza angalau ndio kwamba basi twende hata hapo South Africa kwa ndugu zetu. Lakini sisi tunaweza kwenda kucheza hata Spain. Hicho ndio kukueleza.
Sawa, nilisikia sasa baadhi ya watu ambao wanakuwa wanasema kwamba Yanga wamekuwa wanaukosoa uwanja, lakini wao wenyewe uwanja bwana mpaka dakika hii hawana. Kwa nini sasa Yanga wasikubaliane na hali ya viwanja vilivyokuwepo kwamba dressing room sijui zina mazingira gani, wasikubaliane navyo? Kama wangetaka hivyo, kwa nini wasingekuwa na uwanja wao mapema kabisa?
Mwanetu, nikwambie. Unajua maisha ni hatua. Sasa hivi hao unashasikia, unaona wanaongea. Wanaenda kuomba mpaka bungeni, oh, na sisi tunataka uwanja. Msijifananishe na Yanga jamani, sisi tunasema Yanga ni kitu kingine. Yaani ukiangalia Yanga ni taasisi ambayo imejitosheleza. Leo ukitaka wewe Yanga anataka kujenga uwanja na wewe unataka kujenga wapi wewe? Wapi kule nani kule?
Wana eneo lao nadhani ni Bunju.
So Bunju. Wewe kule jina la Bunju, wewe ushawahi kufika kule? Ah. Ndugu yangu wewe acha tu. Sasa wanaangalia mandhari ya pale Kariakoo. Wanaona kabisa kwamba watu wameshatuacha. Wewe unaona kila siku wanapiga kelele bungeni, wanaenda kuomba bungeni na wao wapewe eneo la uwanja. Washachelewa. Na nikwambie kitu, engineer tayari kashamaliza kila kitu. Pale kesho kutwa tunasimamisha kitu ambacho hata wenyewe watachanganyikiwa. Kwa hiyo hao wasikae wakataka kuifanisha Yanga na wao, hicho kitu ambacho ni mbingu na ardhi. Wale bado wako tu Mungu mkononi tumebegani baba. Nakwambia mwanetu. Yaani wale hawatuwezi hata kwa lolote lile. Sisi tukikaa tunatengeneza maisha yetu kama Yanga Afrika. Kwanza hemu angalia uongozi. Nilikwambia juzi hapa, nilikwambia mwanetu hana maisha yule. Yule hana maisha. Umeona kilichotokea? Na uamini mimi uongozi wa Yanga kiongozwa na engineer na Al-Fatihad.
Sawa, tuje hapo kwenye swala la coach hapo sasa. Coach Pedro Goncalves ambaye jana amefungishiwa vilago vyake na amerudi kwao Ureno. Unadhani ni kweli uongozi uliona shida yake au ni shinikizo la mashabiki ambapo liliongezeka baada ya mechi ile ya KMC Yanga kushinda kutoka na ushindi mwembamba? Sio kwamba mashabiki ndo wametengeneza pressure ambayo imewapelekea viongozi kuingia katika pressure ya mashabiki na kumfukuza Pedro?
Ni hivi, tukizungumzia Yanga, Yanga ni taasisi. Wanathamini hawa washabiki, wanachama, na pia kuna uongozi thabiti, uongozi bora. Unajua ni subira tu tumeifanya sisi kufika ile jana. Ni subira tu. Subira sio ya uongozi tu, yani uongozi na wanachama na washabiki wake. Wanajua, hemu kwanza twende naye huyu. Anatupeleka wapi? Kwa naye huyu anatupeleka kwenye korongo. Ah, wewe, sisi tunafungwa na mashati. Wewe sisi bado mechi 9, unatakaje? Yaani sisi hii ligi tuzoee sisi. Sisi tushavuka kwenye ligi hii basi tu. Wala hawakutaka sisi. Yaani unajua nikueleze ndugu yangu. Katika hali ya kawaida ukizungumzia Yanga na hii ligi ambayo tunacheza, mimi nikueleze tu kweli. Kila siku sisi tunajaribu kutengeneza yes. Watu sisi tukiwaomba sisi tukaenda kucheza angalau hapa Spain, kwani haiwezekani? Lakini tunajua tutakuwa kama tumeisaliti nchi yetu. Lakini kwa upande fulani sisi hii ligi tunakwenda tu na sisi ndo tunaibeba ligi. Sisi ndo tunaibeba ligi Yanga. Kwa sababu hii ligi nguzo kubwa ni Yanga Afrika. Hao wote hao wadhamini wote wanaitegemea Yanga Afrika. Haiwezekani pale Yanga Afrika itoke, itoka ligi yenyewe imeshakufa. Kwa hiyo sisi tunakwenda nao kama familia. Yes.
Sawa sawa. Sasa Tuje tuzungumzie kabla ya Pedro alikuwa hapo Folz ndo alikuwa ameshikilia Romain Folz alikuwa ameshikilia klabu ya Yanga, na changamoto ilikuwepo ilikuwa ni namna ambavyo Yanga inacheza. Matokeo alikuwa anapata, lakini uchezaji wao ulikuwa hauridhishi. Wakawa wanalinganisha na pila gusa achia twende kwao. Pila ambao tuliliona kwa Miguel Gamondi, Roman, na tukaliona kwa Sidi Lamovic tuliliona, lakini Folz alishindwa. Amekuja Pedro Goncalves, mashabiki wa Yanga walimfurahia sana mwanzo ambapo alianza kwenye michezo ya klabu bingwa. Anapata ushindi hapa nyumbani dhidi ya FAR Rabat, timu ambayo haijafungwa tena tangu ilipofungwa na Yanga.
Yes.
Kama unakumbuka.
Umeona hicho kitu?
Umeona Pedro manake alifanya vizuri. Tunakuja tena tunaangalia anakuja anatoa sare dhidi ya JS Kabylie. Umeona? Tukasema bwana Yanga iko vizuri, lakini anaisaidia Yanga mpaka kufika katika kuongoza ligi. Umeona, ikiwa imewaacha Simba alama 5. Sasa unadhani si kwamba Pedro aliwapatia Yanga walichokuwa nakihitaji?
Hapana hicho kitu. Nilikwambia kwamba Yanga ina mfumo. Yaani mfumo ndio umetufikisha hapa. Sasa huyu alitaka tuondoe sisi. Yaani alitaka sasa tucheze hizi timu, yani sasa watuzoee sasa kwa Yanga sasa hivi. Ya, unajua mfumo wa Yanga ilikuwa hakuna timu kucheza nayo. Unajua Yanga ilikuwa na spidi. Kwanza dakika ya kwanza mpaka 90, ukiongeza hata dakika 120 watu wanapiga. Sasa mfumo wa Pedro alikuwa sasa anatutoa kabisa kwenye njia yetu. Na ndio maana kitu ambacho tuliona sasa kwamba huyu sisi hatuwezi. Kwa hiyo sisi mfumo wetu ndio uliotufikisha hapa, na tukaona kwamba hivi huyu sasa anatutoa kwenye mfumo wetu, anatupeleka kwenye makorongo. Umeelewa? Sasa hichi kitu ndio kimeshindwa sisi kwamba hatuwezi sisi, tukakubali sisi tuondoke kwenye, unajua sisi matumaini yetu. Nimekueleza kwamba matumaini yetu sisi huu ubingwa sisi ndio tutachagua. Siku ambayo tutasema bwana sasa hivi hebu tumwachie huyu. Lakini tukisema ubingwa huu mpaka 2030 na ngapi huko, sisi ubingwa huu ni utakuwa ni wa kwetu, kwa sababu hakuna timu ya kushindana na sisi. Na kwa nini? Kwa sababu mfumo ambao tumeutengeneza. Sisi tumeanza kutengeneza mfumo tokea kipindi cha Nabi. Sisi tunamshukuru sana yule Nabi, alikaa vizuri na wakazungumza na wakapanga mambo ambayo yanawezekana sasa kwamba ni ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi, lakini so Pedro sisi alikuwa anatupoteza. Na ndio maana nakwambia hivi, huu ubingwa sisi tunakwenda kuuchukua kwa ajili ya wachezaji wetu ambao tayari tulishawaandaa na mfumo wao wanaujua kwamba wana sisi Yanga Afrika. Wale wachezaji wa Yanga wote unaoona wale, kwanza wale ni wanachama wa Yanga. Wanacheza mpira kwa kujua kwamba hii ni timu yetu. Sasa tunavyocheza wanajua sasa kwamba mfumo wetu ni huu. Yule Pedro amekuja pale anataka kuwavuruga. Umeona lile tukio la kuna la kumtoa nani Yao. Nani kwambia 90% Yao ndo amemfukuzisha kazi yule.